Stop. Kumbe nilikuwa bado kuna kiwango sijafikia, kulikuwa kuna maumivu lazima niyapate. Kwa kuna dada mmoja nampendaga sana, na leo nimemuona yumo humu ndani, yule pale, yule pale, yule anakimbia, yule kule. Kamera, hebu mfuate yule pale, huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo, huyo huyo. Kamera, mbona simuoni? Kamera ziko wapi? Huyu dada anaitwa Sara. Huyu ndo sababu ya mimi kuimba nyimbo ukamwambie. Nimekaa hapa naimba nikamwona akasema si ndio yule jamani. Enzi zangu hizo toka Tandale huko udada. Huyu dada mimi namheshimu kwa sababu naamini ni chachu ya mafanikio yangu. Aliniumiza moyo. Akafanya nikaandika nyimbo inaitwa Kamwambie. Mapenzi bado. Wakati huo uko mdogo mdogo binti. Sara. Njoo. Njoo Sara. Ha. Anaona aibu. Unajua ashakuwa na familia sasa hivi, mtoto nini sasa. Huyu ndio Sara miaka 15 nyuma alimwimbia hii nyimbo akamwambia kwa nampenda sana. Kipindi hicho kibichi kitu unajua tena unajua. Nimeshatoka kwetu Tandale huko unajua. Nikimuona na muona Beyonce unajua nachanganyikiwa. Akanichapa matukio. Ndio nikaenda kuandika hii nyimbo. Na kile nilichokiimba humo ndani nikiandika kwa sababu yake. Lakini baadaye tulikutana tukazungumza tukamaliza, akawa rafiki yangu. Basi kama unaijua tafadhali imba na mimi. Ase enda kamwambie jinsi ninavyompenda mimi.
Kesho nitakuwa maarufu mimi. Ase vipi mizigo meshaweka tayari? Sijachelewa kati kita sikusikii. Basi jikaze usilie mpenzi, sema mimi nitarudi niombe kwa Mwenyezi. Zile tabu na njaa usiku mzima mavuno hakuna, wanakosara pale mkikosa chakuta. Roho yangu inauma, sema nitafanya nini? Mimi nakuonea na huruma, bora niende mjini kusaka suma, kama mtoto akinililia wadanganye na vibaki. Na rais wa Wasafi nasema cheza reggae, wauni cheza reggae, cheza reggae, cheza reggae na rais wa Wasafi, wanangu cheza reggae, cheza reggae, ni wanangu wa dhahabu, niwe pekee unajua wangapi vina ndugu rafiki nani ana roho safi nani. We having good time, mna enjoy, mnafurahi.